Ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha kwa waja wake na ikawa haina udhuru wowote kwa mwanamme ila kwa kuondokewa na akili au mauti, na kadhalika kwa mwanamke ibada hiyo haina udhuru wowote isipokuwa atakapokuwa katika ada zake au katika nifas. Mwanamke amejifungua wakati wa nifas, ndipo anapokuwa na udhuru wa kutotekeleza ibada hiyo. Ni ibada ya swala, na hii inaonesha uzito wa ibada hii na kwamba ndiyo ibada kubwa baada ya tauhidullah subhanahu wa ta'ala aliyoifaradhisha Allah jalla wa ala juu ya waja wake, bali ndio nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Kwa maana hauwezi kusimama Uislamu wa mtu baada ya kutamka shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, isipokuwa ni lazima kwake yeye asimamishe swala. Asipofanya hivyo, basi ile la ilaha illa Allah yake haimsaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.